Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma Platnumz. Esma amekuja hapa kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameandika ujumbe mzito kwelikweli ambao watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana DIAMOND Platnumz pia kaandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake. Unaona bwana, ndio maana hata kwenye ma-interview mbalimbali anakuwa anasema kwamba nikifa leo mrithi namba moja wa mali zangu ni mama yangu na wanafuata watoto wangu. Sasa Mama Dangote sasa hivi kuna story ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya yule mchezaji wa mpira wa PSG na yule jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Hakimi. Yeye bwana alipata kesi mke wake kwenda mahakamani na kudai kwamba wagawane mali zote kwa sababu alikuwa tayari wameshafarakana, ugomvi hapa na pale na nini, so ikabidi wavunje mahusiano. So mwanamke ikabidi aende mahakamani akadai mali wagawane, lakini yule Hakimi bwana, kumbe mali zote ambazo alikuwa akizipata alikuwa anaandika kwamba miliki ni mama yake, yani dokumenti zote zinaonyesha miliki ni mama wa hizo mali zote na sio yeye. Kwa 80% ya mali zake zote ni miliki ni mama yake, lakini 20% tu miliki ni yeye. Kwa maana yake yule mwanamke sasa ikabidi yani ni kwamba amekoswa nguvu kwa sababu mali zilizopo ni 20% tu, lakini 80% zote ziko mikononi mwa mama. Kwa ni kitu ambacho kimeingia katika headline kwamba bwana Hakimi aliishi na mwanamke huyu kwa akili kwamba bwana leo na kesho kutwa hata kama tukiachana basi mali ziwe safi, ziwe safe. Na sio tunaachana, mimi nilikuwa nasota huko napiga boli navunjika miguu, alafu mwisho wa siku tuje tugawane na mwanamke ambaye alikuwa tu nyumbani. Kwa ndo hivyo. Mama Dangote pia ameweza kuposti hapa na kumuita DIAMOND Platnumz kwamba ndo Hakimi wake. Yaani kwamba DIAMOND Platnumz naye pia akafanya the same thing kwamba ameandikisha pia mali zake nyingi kwa jina la mama yake. Ndio maana hata DIAMOND Platnumz anakuwa anasema mimi nikifa leo mrithi namba moja wa mali zangu ni mama yangu. Kwa maana yake hawezi tu akawa anasema hivyo pasipo kuandikisha maandishi. Kwa hiyo inawezekana kuna mali nyingi sana ambazo zipo kwa jina la Mama Dangote. Sasa Mama Dangote kaposti picha akiwa na DIAMOND Platnumz na kusema best wangu wa ukweli nasibu kichwa DIAMOND Platnumz Hakimi. Sasa hapa Esma Platnumz akaja akasema kwamba Hakimi kama mama Hakimi, kwamba Hakimi kama Hakimi akiwa na mama Hakimi. Huyo ni Esma. So na yeye pia anasema DIAMOND Platnumz hilo liko wazi kwamba bwana inawezekana ameandikisha mali zake zote kwa mama yake. Unaona bwana, Mama Dangote pia akaja akamjibu Esma kwa kumwambia kwamba no doubt, kwamba hakuna doubt, hakuna shaka DIAMOND Platnumz ndo Hakimi wangu. Oh, tayari. Pia akaja akasema oya, nimecheka maana nimetoka kuona BBC sasa hivi kisa cha mchezaji Hakimi na ex-wife wake. Kwa sababu kwamba nimecheka jamani, kwa sababu kwamba Esma, hakuna mwenye shida duniani. Hakuna mwenye shida, dunia inatambua DIAMOND Platnumz ana watoto, unataka urithi wewe na mwanao. Anasema time will tell. Akaja akasema Esma fala wewe. Akaja akasema kwani huyo Hakimi unadhani hana watoto? Wanawake tamaa sana, acha awe Hakimi tu na mama Hakimi. Akaja akasema kwamba haya maisha tu. Anasema kwamba Tashrifu kafa akaacha utajiri wake. Akaja akasema kwamba Esma hawapati kitu, ina maana hapo au sio? Nimecheka sana ise. Kwa sababu kwamba nimecheka sana Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba wewe una support, kumbuka bado huna muda kwenye mahusiano. Unaona bwana. Lakini pia watu wengine pia wanaongelea kuhusiana na hicho kiatu alichovaa DIAMOND Platnumz. Kama huyu hapa anasema kwamba upinde kama upinde, hata mashabiki wake washanunua hivyo viatu. Yuko mmoja hapa Kariakoo anavo. Mwingine pia akaja akasema namuona Hakimi wa Tandale. Kwa sababu kwamba eti Hakimi mama yetu anapenda futui, sema kweli DIAMOND Platnumz na mama yake wanapendana sana. Kwa sababu kwamba lakini mama Hakimi hana Uncle Shamte. Akaja akasema yule ana mume jamani. Kwa sababu kwamba anaitambulisha rangi ya mashoga, yupo kazini hapo jamani. Akaja akasema hizo kala si poa.
Kwa sababu kwamba viatu havina shida yoyote jamani. Kwa sababu kwamba Hakimi wa Bongo kavaa viatu vyenye chapa ya rainbow. Yakaja akasema nimeona ushoga. Kwa sababu kwamba viatu vya upinde. Yakaja akasema alama za waabudu shetani. Mwingine pia akaja akasema hapo anapiga pesa nyingi sana kuvaa viatu hivyo, hapo yupo kazini Simba wala havimuhusu yeye. Anasema kwamba tulia, kaa kwa kutulia. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba viatu vya kuashiria mashoga hivyo, akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba sijagundua chochote, kuna nini jamani? Kwa sababu kwamba na ile nyumba ni ya mama, hivyo usiwaze madare. Yeye akaja akasema mimi ninachoona ni ushoga tu. Kwa sababu kwamba tatizo liko pale pale. Hata mwingine pia akaja akasema kwamba nimegundua kwamba mali zote kaandikisha mama mpaka hivyo mpaka hiyo kofia. Akaja akasema Diamond Platnumz anawakanyaga LGBTQ kila akienda, kwa sababu kwamba mali zote kwa mama. Akaja akasema wazee, mimi nauliza hii okay. Akaja akasema mimi nachoona hapo viatu ni alama ya ushoga, kwa sababu kwamba bendera ya kusapoti ushoga chini ya kiatu, chini ya viatu vyake. Lengo lake ni kuhamasisha ushoga kupitia rangi ya viatu, ila amelenga la Hakimi ili kubeza huko kozi Hakimi ana trend. Anasema sisi hatusapoti ushoga, sisi tunasubiri Mwijaku akulipue tu. Mwingine pia akaja akasema hata kama afate nyayo zangu za Hakimi, kwamba hata afate nyayo zangu za Hakimi, sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema mchezo ashapangwa, kwamba mchezo ushapangwa long time. Unaona bwana. Mwingine huyu anasema kwamba anasemaje huyo, mali zake andikisha mama yake, kwa sababu kwamba hicho kiatu jamani kina nembo ya rainbow. Yakaja akasema kwamba mi nimeona upinde tu, kwa sababu kwamba Tanzania Hakimi ni Diamond Platnumz kozi kaandikisha mpaka Wasafi yote Bi Sandra, kwa sababu kwamba LGBTQ unaiona hapo, kwa sababu kwamba na Diamond Platnumz naye kaandika jina la mamake kwenye mali zake, ama kwa sababu kwamba viatu vya ushoga, mbona anatuangusha sana mwamba. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo anasemaje huyo? Anasema tazama rangi ya viatu utaelewa kwa nini Diamond Platnumz akaja akasema najua wengi wanawaza ushoga tu, kwa sababu kwamba inatakiwa tukemee ushoga, nyewe mnakuwa wa kwanza kusambaza. Anasema that is harmful. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.